Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Rais wa Marekani Barack Obama amemshambulia vikali mgombea wa chama cha Republican Donald Trump akisema hana uwezo wa kuwa rais. Na rais wa Nicaragua Daniel Ortega yeye amemtaja mkewe kama mgombea mwenza na makamu wa rais wakati huu ambapo anawania kuchaguliwa tena muhula mwingine. Sofia Kesi anakuja na taarifa zaidi.
Rais wa Marekani Barack Obama amemshambulia vikali mgombea wa chama cha Republican Donald Trump akisema kuwa hana uwezo wa kuwa rais. Obama alitaka kujua ni kwa sababu gani chama cha Republican kinaendelea kumuunga mkono bwana Donald Trump. Amesema kuwa kinyume na wagombea wengine wa zamani wa Republican, bwana Trump hana uwezo wa kushika wadhifa mkubwa zaidi duniani, huku Trump alijibu kwa kumlaumu Obama kwa uongozi mbaya. Nayo Korea Kaskazini imefanya mashambulio ya makombora ya masafa marefu mashariki mwa pwani ya nchi na kuzua shutuma za kimataifa. Korea Kusini imesema kuwa hiyo ilionyesha tamaa ya Korea Kaskazini kushambulia majirani zake, ingawa Japan imesema kuwa kombora hilo lilianguka katika bahari ya Japan. Waziri Mkuu Shinzo Abe ametaja kitendo hicho kuwa cha uchochezi na tishio kubwa kwa usalama wa Japan. Na rais wa Nicaragua Daniel Ortega amemtaja mkewe kama mgombea mwenza wa makamu wa rais wakati huu ambapo anawania kuchaguliwa kwa mhula mwingine. Mkewe Rosario Murillo tayari ana wadhifa wa kuwa msemaji wa serikali na anaonekana kuwa anagawana mamlaka na mumewe. Wakosoaji wanashutumu wanandoa hao wawili kwa kuiendesha Nicaragua ambayo inakabiliwa na uchaguzi mkuu mwezi Novemba kama chombo chao binafsi. Rais Ortega si mzungumzaji sana katika vyombo vya habari, huku mkewe akionekana mara kwa mara katika runinga na akijadili sera za kujikuza. Rosario ni mama wa watoto 7 ambaye anazungumza Kiingereza na Kifaransa, huku akijulikana pia kuwa mshairi mwenye kupenda kuvalia mavazi yenye rangi nyingi na vito vya miaka ya 60.
Unapochagua mke wako awe ni mgombea mwenza, sasa siku ikitokea mmegombana huko nyumbani, sasa sijui mtaweza kuendeshaje hiyo nchi.